Habari za saizi, na imani wote mko salama. Awali kabla ya yote, ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema. Nimeamka vizuri nikiwa na furaha bashasha tele. Nimefurahi pia kukutana na viongozi wangu leo hapa, na imani tunaenda kufungua milango mingine mikubwa zaidi na zaidi. Lakini pia niwashukuru ndugu waandishi wa habari wote ambao mlikuwa na shughuli zenu pengine, lakini mmeacha na mmekuja kusikiliza leo Bwana Mbosso katuitia kitu gani. Kwa hiyo nawashukuru sana na Mungu awabariki sana sana kwenye kazi zenu, maana bila nyinyi kuwepo hapa sidhani kama kungekuwa na haja ya sisi kuandaa hiki tunachokiandaa leo. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi wa habari wote wa media mbalimbali. Tatu, ningependa kuwashukuru Tanga Fresh. Hili ni kubwa sana kwa sababu wasanii tupo wengi sana, tunaimba vizuri, tunafanya vizuri, tuna fan base kubwa, lakini mpaka wamemwona Mbosso manake kuna kitu wamekiona ndani yangu. Nashukuru sana kwa nafasi hii, ni kubwa mno, na iheshimu na naahidi nitaifanyia kazi kweli kweli. Mbali na hivyo, kwa haraka haraka
Kata maiki na mimi niko.
okay, fundi mitambo nani atupatie salamu?
Salamu huyo.
Okay, sawa.
Hapo zetu.
Mbali na hivyo, nirudishe tena shukrani zangu za dhati kwa Tanga Fresh kwa sababu kwa haraka haraka tu nimeenda kujaribu kufuatilia tangu kuanzishwa kwa Tanga Fresh mpaka kufikia leo kuna zaidi ya miaka 23. Tanga Fresh imeanzishwa mwaka 1997.
Ndio watu
Ukizungumzia 97 manake mimi nina miaka miwili hapo. Sio kama unanielewa. Kwa inajitosheleza kabisa kusema kwamba maziwa ya Tanga Fresh ni maziwa bora kwa sababu yana muda mrefu sana. Sidhani kama kuna aina ya maziwa ambayo yana muda mrefu kwenye maisha yetu ya kila siku. Ukiachilia hivyo, kama nilivyokuambia mimi umri wangu na Tanga Fresh, yani naweza nikasema yamenilea, naweza nikasema kwa namna moja au nyingine. Ni maziwa ambayo unayajua tangu nakuwa, kuanzia napata akili timamu mpaka leo hii. Kwa labda ningewashauri ndugu zangu waliokuwa majumbani, waliokuwa wanatuangalia muda huu au watopata bahati ya kuangalia interview na mahojiano haya kwamba maziwa Tanga Fresh ndio maziwa pekee ambayo unaweza ukanywa na kuboresha afya yako kwa uhakika. Sio tena unakunywa maziwa mpaka waambiwe eti umekula sumu. Bwana mtu kanywa sumu anajua sio hivyo. Kunywa maziwa kwa ajili ya kutengeneza afya yako. Mbali na hilo lakini naweza nikasema pia Tanga Fresh ni maziwa, sio tui jamani. Kwa hiyo tunatakiwa tuanze kunywa maziwa. Kuna kunywa tui na kunywa maziwa. Tanga Fresh ni maziwa. Kwa hiyo kama kuna mtu sasa hivi anakunywa kunywa tui tui mtaani, wacha kunywa tui. Hamia Tanga Fresh huko unywe nini? Unywe maziwa.
Hapo hapo kaka.
Kamera zinazuma.